Habari, leo tunakwenda kuangalia kuhusu chanzo cha maumivu makali ya viungo na matatizo ya viungo ya muda mrefu. Viungo, yaani joints, ni sehemu zinazounganisha mifupa na kuruhusu mwendo wa mwili. Kila kiungo kinafunikwa na gegedu, yaani cartilage, inayopunguza msuguano. Mafuta ya viungo, yaani synovial fluid, yanarahisisha mwendo, pamoja na mishipa na misuli inayoshikilia mifupa. Pale viungo vinapopatwa na matatizo, mtu hupata maumivu ya kudumu, yaani chronic joint pain, ambayo hudumu zaidi ya miezi mitatu au hata miaka. Tatizo hili ni la kawaida duniani, likiathiri zaidi ya 20% ya watu wazima, na linaweza kusababisha ulemavu, kupoteza nguvu za kufanya kazi na kupunguza kwa ubora wa maisha. Utakuwa nami Daktari Laini Komba nikikuletea sababu kuu ya tatizo hili na jinsi ya kulizuia. Kama ulikuwa bado hukujiunga kwenye chaneli hii, jiunge kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Hebu tuanze kuangalia chanzo na sababu kuu za maumivu ya kudumu ya viungo. Sababu ya kwanza ni magonjwa ya kuzorota kwa viungo, tunaita degenerative disorders. Hapa kuna osteoarthritis. Hii ndiyo sababu kuu ya maumivu ya muda mrefu ya viungo, kwamba gegedu inapoisha kutokana na uzee, unene kupita kiasi au matumizi ya nguvu kupita kiasi, mifupa kugusana moja kwa moja. Dalili zake ni maumivu makali yanayoongezeka kwa shughuli au ugumu wa viungo hasa asubuhi na kuvimba taratibu. Kwa hiyo hiki ni chanzo kikubwa cha kwanza, kuzorota kwa viungo, hasa ile pati ambayo tumeizungumzia ambayo inaunganisha hiyo viungo. Lakini pia chanzo cha pili ni magonjwa ya kinga ya mwili, tunaita autoimmune disorders. Hapa kuna rheumatoid arthritis. Ukifuatilia unaweza kuambiwa una rheumatoid arthritis. Haya ni magonjwa ya kinga ya mwili ambayo hushambulia tishu za viungo na kusababisha uvimbe wa muda mrefu. Hii hupelekea uharibifu wa mifupa na maungio, yani joint. Mara nyingi huathiri viungo kwa pande zote mbili, mfano mikono yote miwili. Kwa hiyo ukiona umeathirika mikono yote miwili kwenye viungo, maanake haya ni magonjwa ya kinga ya mwili. Lakini pia systemic lupus erythematosus. Hii ni moja pia magonjwa ya kinga ya mwili. Ugonjwa wa kinga ya mwili unaoathiri viungo, ngozi, figo na moyo. Wagonjwa hupata maumivu, uchovu na viungo kuvimba. Kwa hiyo hapa ni moja pia ya magonjwa ya kinga ya mwili. Tatu ni magonjwa ya mkusanyiko wa madini, tunaita crystal induced disorder. Hapa kwa mfano kuna gout, wale ambao wanakula sana nyama ya mbuzi. Kuna asidi ya uric acid inapozidi mwilini hutengeneza fuel ndogo zinazojikusanya kwenye viungo, hasa kidole gumba cha mguu, na husababisha maumivu ya ghafla, uvimbe, wekundu na joto kali. Kwa hiyo haya ni mojawapo, lakini pia kuna pseudogout. Hii hutokana na madini ya calcium kuunda fuel kwenye viungo, mara nyingi huathiri magoti. Kwa hiyo kwenye dole gumba mara nyingi ni goti, alafu kwenye goti hapa mara nyingi ni pseudogout. Twende kwenye chanzo cha nne, kuna maambukizi. Hapa tunataga infectious causes. Maambukizi, kuna septic arthritis. Haya ni maambukizi ya bakteria kwenye viungo, husababisha maumivu makali, homa, wekundu na uvimbe. Ni hali ya dharura inayoweza kuharibu kiungo haraka. Lakini pia hali hii inaweza ikapelekea bakteria kusambaa kwenye mfumo wa damu na kusababisha madhara mengi zaidi. Kuna viral arthritis. Viral arthritis hii inasababishwa na virusi kama hepatitis B na hepatitis C. Kuna rubella, kuna HIV pia. Vinaweza kuleta maumivu ya muda mrefu ya viungo. Lakini pia kuna majeraha na msongo wa muda mrefu, tunaita trauma and overuse.
Majeraha ya mara kwa mara, kwa mfano ni kuvunjika fracture, kuteguka au kularuka kwa mishipa ya viungo. Hii inaweza ikapelekea maumivu makali sana, na kuna baadhi ya watu wanaweza wakajeruhiwa leo na asipate matibabu, au akapata leo ajali asipate matibabu, anakuja kuonyesha dalili baada ya miaka 2. Hii inaweza ikatokea. Lakini pia shughuli za kurudia rudia, mfano wakulima, wachezaji, wafanyakazi wa viwandani. Shughuli za kurudia, kwa mfano wachezaji kutumia kiungo kimoja muda mrefu au kusimama muda mrefu, wakulima. Kwa hiyo tunashauri unapofanya shughuli basi jitahidi uwe unabadilisha position kila baada ya saa moja. Lakini pia hizi shughuli huchangia kuharibu tishu na kuleta maumivu ya kudumu. Kwa hiyo sio unapenda kukaa kwenye eneo moja muda mrefu. Lakini pia kuna sababu za kihisia na kisaikolojia. Watu wenye msongo wa mawazo, huzuni, depression au usingizi duni hupata maumivu makali zaidi ya viungo kuliko hali halisi ya ugonjwa. Hii inatokana na jinsi ubongo unavyoongeza hisia za maumivu. Kwa hiyo hisia za kisaikolojia pia zinaweza zikaongeza hisia za maumivu, japo muda mwingine zinaweza zisiwe kweli, kwamba unaweza ukahisi kwamba una maumivu ya goti kupita kiasi, lakini msongo wa mawazo unapopotea ile hali pia inapotea. Dalili za kawaida. Dalili ni kuna maumivu yanayodumu kwa miezi 3 au zaidi, ugumu wa kusogea hasa asubuhi au baada ya kupumzika kwa muda mrefu. Asubuhi unashangaa miguu imekakamaa. Lakini pia kuvimba, wekundu au joto katika kiungo, ulegevu au kugonga kwa viungo, ulemavu wa taratibu. Dalili za jumla zinaweza zikawa uchovu, homa, kupungua uzito hasa kwenye rheumatoid arthritis. Vihatarishi: kuna umri mkubwa, unene kupita kiasi, historia ya familia yenye magonjwa haya, kazi au michezo migumu na magonjwa mengine kama kisukari, shinikizo la damu na matatizo mengine. Madhara ya kudumu inaweza ikapelekea ulemavu wa kudumu, kupoteza uwezo wa kufanya kazi, magonjwa mengine ya muda mrefu, lakini pia kupungua kwa ubora wa maisha, quality of life, na msongo wa kisaikolojia au wa mawazo. Jinsi ya kujizuia: kudumisha uzito wa mwili, kufanya mazoezi mara kwa mara, hasa mepesi na mazito kidogo, kula chakula chenye afya bora, epuka pombe kupita kiasi, lakini pia dhibiti magonjwa sugu kama kisukari na shinikizo la damu, fanya uchunguzi mara kwa mara. Maumivu na matatizo makali ya misuli ya viungo ya muda mrefu ni tatizo linalosababisha mateso, ulemavu na kupungua kwa ubora wa maisha ya kijamii na kiuchumi ya mtu. Chanzo chake kinaweza kuwa kuzorota kwa viungo, magonjwa ya kinga ya mwili, maambukizi au mabadiliko ya metaboli. Kuelewa chanzo chake ni njia mojawapo ya kutafuta msaada mapema. Nikusihi, uonapo dalili hatari ambazo tumezitaja hapo juu, wahi kituo cha afya upate ushauri zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, asante kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.